Hii ni zaidi ya mshtuko kwa Watanzania na watu mbalimbali ambao wanafuatilia kwa ukaribu kabisa familia ya Paula pamoja na Kajala. Leo hii tumeingia Instagram na tumekutana na picha ambazo kiukweli kabisa kila mmoja amebaki mdomo wazi, kwa sababu ni jambo ambalo limetushtua na ni jambo ambalo hatukutegemea kabisa. Kwanza kabisa siku kama tatu zimepita hivi, kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa ikimuonesha Paula na paka Ina, na moja kwa moja kuna baadhi ya watu wakasema kwamba huenda ni kweli Paula anaenda kufunga ndoa. Hizo zilikuwa ni story tu na hazikuwa na uthibitisho wowote kutoka kwenye familia ya Paula pamoja na Kajala. Lakini leo hii tumeshuhudia na Paula ameposti mwenyewe kupitia Instagram, amethibitisha kwamba yote yale tuliyokuwa tunasikia mwanzoni ni kweli, amefunga ndoa. Sasa hapo chini ameposti picha yake na pale chini ameandika caption, ameandika asante mume wangu. Hiyo ni posti ya Paula ya kwanza kabisa leo, na ameachia comments pale chini, watu wengi wanampongeza na kumwambia hongera Paula kwa kufunga ndoa. Ijapokuwa kuna baadhi ya watu wanahisi bado huenda ni kiki au huenda ni tangazo, lakini familia ya Paula imethibitisha rasmi kabisa kwamba ni kweli wamefunga ndoa. Sasa kuna comments mbalimbali ambazo zimejitokeza pale. Kiukweli kabisa kuna baadhi ya watu hawajafurahishwa na hili jambo kwa sababu Paula kiumri bado ni mdogo sana. Sasa hivi Paula atakuwa na miaka 22, 23 naona. Sasa leo hii tunasikia kwamba Paula amefunga ndoa akiwa bado umri wake ni mdogo, na kwenye ndoa kuna vitu vingi sana ambavyo kiukweli kabisa watu wengi wanahisi kama huenda Paula anaweza asidumu kabisa kwenye ndoa yake. Hilo ni jambo ambalo linaleta maswali mengi sana, lakini pia upande wa pili mashabiki wanajiuliza kwamba mume wa Paula ni nani, kwa sababu ukitazama hizi picha vizuri huyu bwana anaonekana ni mweupe kidogo, lakini hajaonekana vizuri sura, ameonekana kwa nyuma tu, na hakuna mtu ambaye mpaka sasa hivi ameweza kumtambua kwamba huyu ni nani. Na vile vile Rayvanny hali yake si nzuri, kwa sababu kuna video ameposti Snapchat akielezea namna gani yupo lonely na vitu kama hivyo, na hili jambo limesikitisha kwa sababu Rayvanny siku kama tano zimepita alimposti Paula na akaweka emoji za love moja kwa moja, tukahisi kwamba huenda Rayvanny pamoja na Paula wamekaa chini na kuweka mambo yao safi na kuendelea kama mtu na mpenzi wake, lakini ndo hivyo, leo hii Paula ametushtukiza na kutuonesha kwamba amefunga ndoa na amebadili dini, ametoka dini ya Kiislam, ametoka dini ya Kikristo na amehamia dini ya Kiislamu. Yeye anaitwa Mrs. Sally. Hilo ndio jina ambalo kuanzia sasa Paula anajulikana, Mrs. Sally. Kwa hiyo mume wa Paula anaitwa Sally, lakini sidhani kama ni mtu maarufu kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye ameweza kumtambua huyu ni nani. Hilo ndio jambo ambalo leo hii limeshika hatamu kubwa sana kupitia Instagram, lakini watu wengi wamempongeza Paula na wengine wamemsihi sana kama ni kweli ameolewa basi itabidi atulie ndani na aweze kumtii sana mume wake ili ndoa yake iweze ikadumu na isije ikawa kama ndoa ya Esma, ameolewa leo lakini baada ya muda mfupi akaachika. Hizo ndio story kubwa kabisa siku ya leo. Hapo chini naomba uweze kuniambia ushauri wako kuhusiana na Paula kufunga ndoa. Unahisi ni kweli au unahisi kuna tangazo tu ambalo linatengenezwa na vitu kama hivyo? Asante sana. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante sana.